NBC Championship League. Championship League Highlights.
Ni mwendelezo wa NBC Championship League msimu wa 2023 2024. Karibu sana mji Kasro Bahari, karibu sana Morogoro. Hapa ni Jamhuri, moja kati ya viwanja ambavyo vina historia kubwa na mpira wa Tanzania, lakini hii leo ikiwa ni sehemu ya kukupa burudani ya NBC Championship League, mchezo namba 200, mchezo ambao unawakutanisha wenyeji Transit Camp ambao wanakwenda kukutana na Pan Africa kutoka Dar es Salaam, moja kati ya timu ambayo pia ina historia kubwa na mpira wa Tanzania. Lakini hapa itakuwa ni dakika 90 za kuonyeshana umwamba wa kuona nani ataondoka na alama tatu zaidi. Itakuwa ni dakika 90 za kuona nani atavuna nini na nani ataondoka nyumbani akiwa na nini. Kumbuka hizi ni mechi za kuelekea mwishoni mwa msimu huu, ikiwa timu zote mbili bado hazipo katika nafasi nzuri. Pani wao hali yao si nzuri sana kama ilivyo pia kwa Transit ambao nao wako katika mstari ule ambao kama wataendelea kusalia hapo hapo, tafsiri yake basi watakwenda kucheza playoff ya kuendelea kusalia kwenye NBC Championship msimu ujao. Waamuzi wa mchezo hawapo wakiwa wamejiweka sawasawa muda mchache tu kabla ya kuelekea kwa mchezo. Linus kutoka Tabora, mwamuzi wa kati Linus Joseph kutoka Tabora, lakini pia yuko atakuwa akisaidiwa na mwamuzi msaidizi namba 1 Frank Mtawanya kutoka Arusha, pamoja na mwamuzi msaidizi namba 2 Enoch Mwanyonga kutoka Arusha wako hapo, lakini fourth official ni James Andrew kutoka Morogoro. Wamejiweka sawasawa, wako vizuri na wanachokisubiri ni ule utaratibu wa kawaida kabisa wa kuzungumza jambo kwanza, kung'amua nani ataanzia wapi na nani atakuwa wapi katika pande zote mbili, lakini pia kuzungumza na walinda lango wa timu zote mbili, kuwapo utaratibu wa kawaida kabisa, hasa katika kuwakumbusha katika ule utaratibu wa kuhakikisha hawapotezi potezi muda wakati mchezo ukiwa unaendelea. Hawapo ni Pan Africa hii leo, kikosi chao chini ya kocha mpya Zukifri Idi, yuko Bakari Bilali upande wa kulia, lakini katikati kwa maana ya ulinzi yuko Othmani Jomba ambaye msimu huu alianza na kikosi cha Stand United, lakini hivi sasa amerejea katika kikosi cha Pan Africa. Salum Muharami Lubawa naye yupo, atakuwa kipacha pamoja na Othmani Jomba, Mohamed Ramadhani Bomoa kwenye milingoti mitatu na Hassan Abdallah Njete upande wa kushoto. Wakati kwenye eneo la kushambulia Kevin Francis Swanga, lakini yuko Richard John Mkuyu pamoja na Danford Moses Maswa. Watakuwa wakisaidiwa pia na Salum Ali Milinge. Kwenye eneo la kiungo yuko Bakari Omari Kuhanga, yuko pia Yasir Abdallah Ali. Walinda lango wa timu zote mbili wameitwa hapo. Yuko Mohamed Ramadhani Bomoa kwa upande wa Pan Africa, lakini pia Eric Mailo naye pia yuko hapo, wakati akiwa amesogea manahodha pia wa timu zote mbili Agaton Oscar kwa upande wa kikosi cha Pani, na mwamuzi anafanya utaratibu wa kawaida, yuko yeye pamoja na Othmani Jomba wako hapo. Hiyo ni picha ya kumbukumbu akiwa ameongezeka hapo Matchcom, kamishna wa mchezo wa leo Juma Mwendwa kutoka Singida naye pia ameongezeka kupata picha ya kumbukumbu. Wakati hawa hapa ni Transit, wao wako chini ya kocha mpya. Hii ni mechi yake ya pili. Ukitazama wakiwa wanapata duaya pamoja na hii leo yuko Eric Mailo katika eneo la milingoti mitatu, Saadi Abubakari pamoja na Rashid Shila watakuwa wakisaidiana katika eneo la ulinzi na Agaton Oscar nahodha pamoja na Bruno Ngonyani. Wakati kwenye eneo la kiungo yuko Hassan Wahabi, yuko Mustafa Rashid, Ali Idimbaga yuko kwenye eneo la kushambulia pamoja na Athumani Kisantu, lakini Kalegea Wazanga upande mmoja na upande mwingine yuko Mohamed Omari. Hawa watakuwa wakisukuma mashambulizi kutokea upande wa kulia na kushoto. Dua ni muhimu kweli kweli, pata dua kwanza. Mwamuzi anakwenda kufanya ukaguzi wa kawaida akiwa anaweka mambo sawa sawa, hasa akiwa anafuatilia lango namna ambavyo lilivyo, kuhakikisha kwamba hakutakuwa na sababu zozote za kufanya mpira pengine utakapoingia utoe mashaka mashaka. Badilishano unafanyika kuna na kile ambacho alikubaliana. Sasa Pani wanakwenda upande mwingine na Transit nao kwenda upande mwingine.
Anayesubiriwa hapa ni Linus Joseph kutoka Tabora. Yeye tu kipenga chake ndicho ambacho kinakuja kuashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mechi za kibabe kweli kweli. Tazama na kuweka mambo sawa sawa. Anaangalia wakati gozi la ng'ombe likiwa katikati kwenye kitovu cha uwanja wa Jamhuri. Anaiweka saa yake sawa sawa. Linus Joseph kutoka Tabora. Na mkipenga cha Linus Joseph kutoka Tabora kinaashiria kuanza kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza. Karibu sana mwanamichezo popote pale ulipo. Huu ni mchezo namba 200 wa NBC Championship League msimu wa 2023-2024. Mwendelezo wa michuano bora kabisa yenye msisimko wa aina yake. Karibu sana na tuko live kutoka Morogoro. Hii ni Jamhuri. Mimi naitwa Tagato James Tagato. Haya, ameusafirisha mpira Hassan Abdallah Njete. Pigwa mbele kule, lakini bado hujakaa sawa sawa. Ameuchukua sasa Mohamed Omari. Amenyang'anywa mpira tena kwenye eneo la kiungo, anajaribu kuzunguka na mali ile, cheza chini kwake Njete. Njete tena ameiweka katika nafasi nzuri. Tafanya nini na mpira, lakini amepokonya. Trans amenyang'anywa tena Pani, lakini amechukua tena mali Trans. Mwamuzi anasema mpira wa kutenga huo, filimbi imesikika. Thumani Kisantu alikuwa ameshanufaika na mpira. Batiza mpira umekwenda nje, utakuwa kurusha. Upande wa kulia anaaminiwa ni Bilali Bakari Bakari. Weka mpira katika nafasi nzuri sasa, yuko na boli, pitisha mpira lakini umekataliwa. Bado tena katika eneo zuri, weka shuti chini chini. Oh! Superb sana, mali imekwama pabaya. Ni kama hawaamini Transit. Amekwenda moja kwa moja kushangilia pamoja na Zulkifli Idi. Imekuwa bao bora kabisa akitumbukiza katika wavu. Bakari Omari Kuhanga alikutana na mpira nje kidogo ya kisanduku, alikopeleka imekuwa ngumu kwake. Eric Mailo amebaki tu yuko chini, maumivu yako kwake, haelewi kile ambacho kinaendelea. Ni kama alishtukizwa kwenye tukio lile wakati jambo likiwa linakwenda kutokea. Shambulizi la kwanza kabisa Pan akiwa analifanya na wametangulia, bao zuri kabisa. Pan Africa wako mbele wakati wenyeji wao hawajapata kitu. Game on. Lango la Pan Africa, nyuma ya mpira yuko Bruno Ngonyani. Hatua kadhaa ulipo mpira, acha tuone itawapa kitu gani hiki. Haya, ameiweka katika nafasi nzuri, peleka tu mpira nje. Hassan Abdallah Njete, yeye na kaka yake wote wanacheza timu moja Pani. Ni kona sasa, amekwenda yeye mwenyewe tena kucheza mpira Bruno. Naaminiwa katika mipira ya namna hii. Hiyo ni kona. Tazama sasa, imechongwa ndani katika nafasi nzuri. Idi Mbaga, mguso bora sana wa Idi Mbaga, lakini ulikwenda kukutana na mtu, kwani Jomba yule katika nafasi nzuri amekwenda kupeleka mpira nje. Kimo chake, uwezo wake, ukongwe unamfanya kuwa miongoni mwa wachezaji hatari anapokuwa katika eneo la kisanduku. Idi Mbaga. Bruno Ngonyani ameichonga tena katika nafasi nzuri, cheza mpira umedondoshwa pazuri, bado tena batiza mpira ulikokwenda kwake Ngonyani, anaukimbilia lakini umeondoshwa juu juu. Sasa rejesha kama ulivyokuja, umetua pazuri. Haya, alitafuta tena, iko upande wake Bakari Bilali. Bakari tena, Beka ameinyonga cross ndani katika nafasi ya hatari, bado tena mpira umetua, lakini control ile haikuwa poa sana kwa namna ambavyo alikwenda kutuliza mpira. Danford imewekwa kwa uzuri kwake Mohamed Omari, ameitupa mbele ile lakini anakataa Jomba. Idi Mbaga amekwenda kuugusa katika nafasi nzuri sasa, atafanya nini? Weka shuti katika nafasi lakini mpira umepita una mwenyewe. Bado tena amejaribu kurudisha lakini mguso. Ni kona hiyo. Bakari Bilali ameinyonga kona, amekwenda kuicheza lakini imemgusa vibaya na umekwenda nje. Kongwe Idi Mbaga. Kona nyingine sasa, Menyongwa tena ndani katika nafasi nzuri, cheza Yasir, lakini mpira umekwenda nje. Yasir Abdallah Ali yule, lakini mambo hayajakwenda sawa sawa. Wanaondoka sasa Pani, wawili kwa mmoja. Amekwenda bado, amepunguza kasi katika nafasi nzuri, bado yuko na mpira, weka viposo. Danford Moses Kaswa, vipasi nzuri kweli kweli, lakini mguu wake wa kushoto umeshindwa kukwamisha mpira katika wavu. Danford, moja kati ya nafasi nzuri, bila shaka atakuja kuijutia kama watapoteza mchezo ama matokeo yasiyo mazuri upande wa. Weka cross ndani, kichwa shindwa kutumbukiza, kuja kuleta kianzisho tu mwaka 1975 lakini 76 Mbaga, oh! Si mara zote utamuona mshambuliaji wa namna yake akikosa katika maeneo kama yale. Idi Mbaga, mpira wa pili ulitaka kumnufaisha, lakini mguu wake wa kushoto umekosa target. Anajua kile ambacho kimetokea. Hii ni tafsiri ya kwamba katika ule mlango wa kusukuma yeye akaamua kuvuta. Bruno Ngonyani katika mpira ameicheza ile. Haya, makosa ya kuokoa mpira katika nafasi nzuri, cheza shuti lile, mpira umekwenda nje. Bado hawana matumizi mazuri sana ya nafasi Trans, nakosa utulivu. Haya, weka cross sasa kwake Bomo, amekwenda kupa upaka mafuta, mpira umekwenda nje. Mewekwa tena cross ndani, Bomo amekwenda kupishana mpira ule. Bado tena katika nafasi nzuri, gonga Idi Mbaga, bado tena mpira upo, acrobatic Idi Mbaga, lakini amefanya madhambi kati akiwa katika harakati za kuicheza acrobatic ile. Mkongwe Idi Mbaga yuko chini ya Yasir Ali. Upande wa pili sasa, haya, yuko na boli, atafanya nini? Acha tuone, anakwenda kwa kasi, yuko na mpira, cheza tena. Pani hawa wanajaribu kucheza Danford sasa. Dani yuko na mpira, Dani ameingia na kasi yake katika eneo la kisanduku cha hatari. Dani amewekwa chini, mwamuzi anasema boli hilo hapo, weka cross, lakini mpira umeishia kwa mlinda lango. Danford yuko chini. Agaton Oscar mwacha mtu kwa uzuri, bado yuko na mpira. Mohamed Omari weka cross upande wa pili, Idi Mbaga mkongwe leo mambo hayajakaa sawa sawa. Sila Abdallah tafutwa Danford, amefika kwake Hassan Wahabi. Haya, amepitishwa kwa uzuri kwake Karegea. Karegea Wazanga amewekwa chini, mwamuzi anasema nini? Penalty. Karegea Wazanga amewekwa chini katika mpira ambao anaapia Hassan Abdallah Njete akiwa anasema hapana, sijamgusa mtu mimi, lakini tayari mwamuzi wa kati Idi Bakari, pana mwamuzi wa kati Linus Joseph naashiria kwamba ni mpira wa kutenga huo. Ameshampa majukumu muhimu mlinda lango. Haya, ni Idi Mbaga sasa, hatua za kimahesabu, yeye na Bomoa. Acha tuone nini ambacho kitatokea. Idi Mbaga, maeneo kama haya unahitaji mchezaji mwenye uzoefu wa namna yake. Mkongwe Idi Mbaga ameukwamisha mpira kwa staili ya namna yake, anaweka uzani sawa sawa katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Sasa Transit moja, Pan Africa moja. Tengeneza Pan Africa. Danford Moses mbili amekosa mwenyewe katika nafasi nzuri kweli kweli. Hapa sasa ndio maeneo kama haya unaanza kukumbuka nafasi zilizotengenezwa. Weka cross, amekataa mlinda lango. Kwa ni cross chonganishi ile imefika kwake Mohamed Omari. Piga akiupa safari. Ametua kwa uzuri kwake Salum. Tupa sasa katika nafasi nzuri, ameuweka katika deep freezer lakini amekataa na kupeleka mpira nje. Mpira uko kwake Karegea na mmoja. Ni Karegea dhidi ya Salum. Karegea sasa katika nafasi nzuri, weka kwake Idi Mbaga. Oh! Another one. Anaikosa tena Idi Mbaga. Leo leo alikoamka Idi Mbaga leo. He. Haya, naye pia amekwenda nje. Karibu sana katika kushuhudia dakika 45 za kipindi cha pili. Mimi Tagato James Tagato, huu ni mwendelezo wa NBC Championship League Moja kati ya ligi ya kibabe kabisa. Tuko live kutoka katika uwanja wa Morogoro, Jamhuri Morogoro hapa mji Kasoro Bahari. Tena katika nafasi nzuri, haya wanaondoka sasa Pani. Weka mpira lakini imekuwa amegonga kigingi kile. Bakari Abilai. Hata hivyo ni kona. Kimtazama hata namna ambavyo alikuwa akikimbia ni kama alikuwa achechemaa hivi. Anachechemea. Haya. Wanasogea wakiwa wanajongea taratibu Pani kwenda katika lango la mpinzani. Wakati huo dhamana kwenda kucheza mpira wa kona ni Salum Ali Milinge, ndiye ambaye amepewa dhamana hiyo. Milinge Salum ameucheza bado katika nafasi nzuri. Haya, atafanya nini tena? Likodondoka ni pazuri, gonga mpira lakini umebabatiza mtu. Cheza Tanford. Milinge tena yuko na mpira, anajitafuta katika nafasi ya kucheza mpira, vipaso Tanford kinamuondoshwa. Haya, bado tena yuko na mpira, anajaribu kucheza lakini amenyang'anya. Idi Mbaga sasa amewekewa, pigwa mpira mrefu kwake Idi Mbaga, amewekwa chini, mwamuzi anasema twende. Safari ameianza tena, ondosha mpira kwake Idi Mbaga, amechukua trans sasa, yuko na mpira Idi Mbaga, amewekewa pasi katika njia sasa, nyota ambaye ameingia Razak. Razak sasa yuko na mpira, Razak ameiweka salute kama ishara ya heshima na salam kuwasalimu wale wote ambao walikuwa wanamchukulia poa poa nyota ambaye ameingia kipindi cha pili, Razak Omar. Sasa amewatanguliza wenyeji Transit Camp katika nafasi nzuri, uliingizwa mpira katika kisanduku, akaingia kwa utulivu wa namna yake akimchagua mtu, akabaki chini na kumtazama mlinda lango licha ya kujipapatua Mohamed Ramadhani Bomoa, lakini wapi, mpira umekwenda kukwama kwenye nyavu. Bao la pili kwao Transit, wakati Pan Africa wao bado wameendelea kusalia na bao lao lile lile moja. Mchezo unaendelea, bilishwa mpira ule kwake Ngonyani, weka vipas, lakini bado anajaribu kuiweka cross ile. Ngonyani tena tafuta Idi Mbaga, lakini amekataa. Jomba amekataa, bado tena weka shuti, oh, umegonga mtambaa panya, bado katika nafasi nzuri tena, peleka mpira nje. Alikunjuka mwanaume, weka mshuti ule Athumani Kisantu, mpira kwenda kucheza mlinda lango kagonga mtambaa panya, katika nafasi ambayo kama haikuwa ikionekana ya hatari hivyo. Kisantu badili upande, imepigwa ndefu sana upande wa pili na umefika kwake Bruno Ngonyani, yuko na boli na guu lake la kushoto, anatafuta wapi atauweka mpira. Umechezwa katika nafasi nzuri, weka shuti, ni kama amegundua jambo hivi kwa Ramadhani Mohamed Bomoa. Wakati kwa upande wa Hassan Jete nafasi yake anachukua Pasco John Kibandula. Haya, katika nafasi nzuri, bado tena mpira, bado tena wanayo nafasi Pani. Pasco Kibandula weka tena pasi kwenye njia, nazunguka, imesogezwa kwa uzuri ile, anafanya nini? Vipasi, lakini amekataa, na amekwenda kumbabatiza Rashid Shila, mpira umekwenda nje, ni kona. Haonekani kukata tamaa Pan Africa kwa namna ambavyo matokeo yalivyo. Katika nyakati kama hizi hata alama moja ni muhimu kwa upande wao. Mechezwa sasa upande wa pili, lakini Pasco Kibandula amepishana mpira. Acha tuone ataukuta ama inakuwaje. Mpira wa kutenga huo, Pani faida iko kwao. Athmani Jomba. Chezo upande wa pili, Oscar amekwenda na kupeleka mpira nje.
Rusha mpira katika nafasi nzuri, gonga kwa utosi, kwenda katika mikono ya Eric Mailo. Katika nafasi nzuri sasa wanaondoka Trans, piga pasi katika njia ile imefika vizuri. Watafanya nini Trans? Weka, anafutwa Razak katika nafasi nzuri. Razak! Oh! Ni goli lakini tayari ni offside. Mpira yes umekwama kwenye wavu lakini ni offside. Alijenga kibanda kabla mpira hujafika. Alinufaika kwa kutangulia kabla ya mpira. Mchezo umesimama akiwa yuko chini Eric Mailo. Zulkifli Idi amekuwa na hasira kweli kweli, amemind mno. Kocha mkuu wa kikosi cha Pan Africa kwa sasa. Wakati huo yuko chini mlinda lango. Yuko chini Eric Mailo. Alama tatu ambazo watazivuna leo Trans, tafsiri yake zitawapa alama tatu, lakini watajikuta tu wakiendelea kusalia pale pale katika nafasi ya 13. Kwa pasi katika njia sasa kumtafuta Richard, kinamuondoshwa. Tofauti ni bao moja tu ambayo inatofautisha wote wawili hawa. Pani akiwa nyuma kwa bao moja, wakati Trans ana mabao mawili, Pani ana bao moja. Abdul amenyang'anywa mpira. Meweka tena kwa Kenjete sasa. Rashid ameitupa mbali sana ile, amekwenda kwa kasi yake, atafanya nini na mpira? Cha tuone. Maulid. Haya, bado tena katika eneo la hatari. Weka mpira juu juu, ule amekwenda kucheza Raza kuliko ni pazuri. Cheza mpira lakini umekwenda nje. Pasco Kibandula. Chopo mpira ule babatiza katika nafasi nzuri, bado tena. Lazimisha kuweka cross upande wa pili, amekwenda kucheza mlinda lango. Bado tena katika nafasi nzuri, cheza mpira lakini amepiga pembezoni mwa lango. Amebaki huko chini mlinda lango. Rukushani katika lango zimemwacha akiwa hoi bin Taaba ni mlinda lango Eric Mailo. Wakati huo pia ni mabadiliko kwa mara nyingine tena kwa upande wa Trans. Mtu katika nafasi nzuri, haya yuko na boli, cheza mpira lakini Mohamed Bomoa amekwenda kucheza, hata hivyo tayari ni offside. Tamini nimeiona ile eneo alilokuwepo, hata mimi nimeona kama ni offside. Dakika 90 zimetamatika katika uwanja wa Jamhuri Morogoro. Wanaondoka na alama zote tatu Transit. Kipenga cha mwamuzi Linus Joseph kutoka Tabora kinaashiria kukamilika kwa dakika 90 za mchezo. Ni full time. Trans 2 Pan Africa 1.
NBC Championship League. Championship League. Highlights.